Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli mimi ningeomba wachungaji wetu katika makanisa yetu waendelee kulihamasisha sana. Sio kwamba umoja huu unakuwa ni unawahusu viongozi tu ambao viongozi katika kwaya au makundi ya kwaya. Umoja huu unawahusu watu wote na waumini wote katika makanisa. Viongozi wetu ambao ni wachungaji waendelee kuwa wanalisisitiza tu katika makanisa ili watu wote wawe wanakuja kuhudhuria katika kongamano hili. Maana wengi wanafikiri kwamba tukiita hii kongamano hili la CCT watu wanakuwa wanajua ni vijana ambao ni waimbaji katika vikundi vya kwaya. Kumbe linahusisha watu wote.
Ni kuulize tu machache leo. Ninachojua mimi ni kwamba tuko siku ya kwanza ya robo ya pili ya mwaka, na miezi iliyopita mitatu Bwana ametusaidia, naamini kwa kiasi kikubwa, na katika majira haya baraka tuliyomo, niamini kwamba ametusaidia kumaliza hiyo robo mwaka vizuri. Amen. Toka Januari mpaka mwezi Machi ulioisha tu jana, tulipokuwa kwenye kilele cha maadhimisho ya mateso, kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nani ambaye hana deni? Ambaye hana deni benki, hana deni kama umepanga kwa landlord, kwa mwenye nyumba, huna deni kwa jirani, huna deni mahali popote. Hata kama unasema niko hapa, lakini mtoto ambaye alikuwa shule ama amesalia shule, ni nani ambaye anasema ameisha clear? Ninachotaka kusema ni hiki: kama kuna kitu kigumu maishani ni kuwa na madeni. Picha ninayokuletea ya madeni ndiyo kitu ambacho kilimleta Yesu Kristo duniani. Amen. Maana hapa katika mstari wa 30 anaposema imekwisha, na Yesu aliamua kuchagua neno hilo makusudi, na ndiyo neno la sita katika maneno saba msalabani ambayo Yesu amezungumza. Ukirudi katika kitabu cha Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 39 kwenda mstari wa 43, utaona pale kuna watu watatu wameombwa, yeye akiwa katikati, mmoja mkono wake wa kuume na mwingine mkono wake wa kushoto. Wote hawa kuna vifo vya aina tatu vinatokea siku moja. Kifo cha mmoja ni kifo cha laana kwa sababu amemkataa Yesu Kristo. Kifo cha pili ni kifo cha Yesu, kifo cha ushindi, kwa sababu ni kifo kinachowakomboa watu kutoka dhambini. Na kifo cha tatu ni cha yule aliyeomba msamaha, anakufa kifo cha matumaini kwa sababu amepokea msamaha wa Yesu. Neno tetelestai linazungumza sana kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo, lakini pia linazungumza sana kwa ajili ya kifo cha yule wa pili ambaye aliomba msamaha kwa Yesu Kristo. Je, hata hapa tulipo, kabla tujatoka nje ya mlango huu, ni nani angependa orodha ya dhambi zake zionwe na mtu mwingine? Hilo swali la kwanza. Fikiria pamoja na mimi juu ya swali la pili. Ni nani angependa dhambi zake zitangazwe hadharani toka ya kwanza mpaka ya mwisho? Fikiria pamoja na mimi swali la tatu. Ni nani ambaye angependa dhambi zake zibandikwe kwenye bango kubwa juu na kila mtu azisome na kuziona, akiwemo Yesu Kristo ambaye amefufuka kwa ajili yetu? Swali la nne ambalo ninapenda ufikirie pamoja na mimi ni hili: ni nani ambaye angependa aliye na nyumba yake, hata kama nyumba sio yako, lakini ni nyumba ya kupanga, ukaweka orodha ya dhambi zako zote pale mlangoni, alafu ukatarajia wanaoingia ndani ya nyumba wazisome? Swali ni hili: watakaoingia kwenye hiyo nyumba wakisha kusoma dhambi zako wataliakti namna gani? Wataitikiaje? Watakuonaje? Leo hii watu wanaishi wakiwa na mambo magumu, yawe mambo ya kiroho. Anaweza akawa kanisani, lakini kwa sababu tu jamii yake, familia yake, ukoo wake ulijielekeza zaidi katika miungu na katika matambiko, bado anaishi kwa matambiko na anaendelea kuteswa na minyororo ile. Yeye aliyesema imekwisha, hakuna kinachomshinda.
Ili mradi tu mtu anasema niko hapa, kama yule mwizi mwingine msalabani alivyosema kwamba Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Matambiko, mizimu, utafutaji wa fedha usio halali, ile kuonea. Wengine wamekabidhiwa vitu visivyo sawasawa katika maisha yao. Mfano mzuri ni binti mmoja ambaye sitasahau kabisa mambo yake. Ameacha shule akiwa kidato cha pili, halafu tunaenda kuzika bibi yake, na mimi ningali mgeni mahali pale. Nimeambiwa na mwenyeji wangu, kiongozi wa kanisa, na kusema kuna mama huyo amefariki, lakini naomba sasa utaratibu ufuate. Nikasema vipi kuhusu ushuhuda wake? Akasema ni mzuri tu kabisa kanisani, na mimi nikajiandaa. Lakini tumetoka tu malaloni tunarudi nyumbani, binti anainuka, amepagawa na nguvu za giza zisizo za kawaida. Tumemhudumia, mwisho wa siku tunamketisha, tunamwambia tatizo ni nini? Anasema bibi aliyezikwa leo ndiye aliyeniambia kwamba katika wajukuu wangu wote 27 ni wewe ninayekupenda zaidi kuliko wote. Kwa hiyo akaamua kunikabidhi vitu vyake. Tumetoka malaloni na mimi nilikuwa nimefanya kosa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Nikasema ningepata nafasi ningetubu, maana ni mtu alikuwa kanisani, lakini vitu anavyofanya ni vya ajabu.
Tumejifunza juu ya kuondoa hofu katika maisha yetu, hasa katika robo muhula ambao tuliouanza katika siku ya leo ya mwezi wa 4. Tunatakiwa kuondoa hofu katika maisha yetu, maana Bwana Yesu alikufa akafufuka. Kwa hiyo ufufuko wake ni ushindi ndani ya maisha yetu. Tunatakiwa kuondoa hofu, tuishi kwa ushindi ambao tumeupokea kutokana na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumkabidhi Yesu maisha yetu, maana yeye ni mshindi na tutashinda katika mambo yote ambayo tutakuwa nayo.
Jambo la kwanza ama kitu cha kwanza ambacho unaweza kuchukua kutoka msalabani kwa sababu ya neno tetelestai ni usalama wako unaopatikana kutoka katika wokovu ambao Yesu anakupa. Tunapozungumza usalama tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba uishi maisha ya amani, uishi maisha ya furaha, uishi maisha ya upendo, uishi maisha ya utoshelevu. Ukisikia Yesu anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu anamaanisha kuondoa hofu alionayo mwanadamu kwa sababu ya dhambi zake na kusema anao uzima wa milele. Na labda hiyo ndiyo hatima kubwa ambayo kila mwanadamu anaishi chini ya jua anapaswa kuitafuta. Sema amina. Lakini nikwambie, mimi sio nabii, lakini naweza kuclaim kuwa nabii leo. Ikija kwenye swala la hofu, kila mtu yuko kwenye gereza lake la hofu, na inawezekana tunao wengi. Uongo kweli? Wenye hofu wa kwanza katika dunia na katika kanisa ni wale wachumba. Mtu ana wasiwasi kama uchumba huu leo tumefika jioni hivi, kesho utaendelea. Hofu ya pili ni ya waliooa na kuolewa. Na niombe mnisikilize hapa vizuri. Waliooa na kuolewa, takwimu zinaonyesha kwamba waoaji tuna hofu zaidi kuliko waoaji siku hizi, kwa sababu hatuhudumii vya kutosha chakula, hatuhudumii vya kutosha mavazi ya mama, hatuhudumii vya kutosha watoto, hatuhudumii vya kutosha ada za shule, hatuhudumii vya kutosha mahitaji ya afya. Kwa hiyo ukikutana na kamama ngangari kaliko macho, kila siku unaamka tu kanakukumbusha na hili na hili na hili, unatishia kama sivyo mimi naenda kwetu, haya maisha siyawezi. Yaani nakupa siku mbili, saa 48, la sivyo hutaniona tena Tabora, tena kwetu usije. Muoaji, nikwambie, ukitaka kutoboa, mwamini yeye aliyesema tetelestai, imekwisha. Atakujalia neema, utapambana, utatoka asubuhi, utaenda kutafuta, na jioni utakuja kuleta mezani. Waolewaji nao wamo, amen. Yaani kama tu vile ambavyo ni swala la kibao kugeuka. Wengine wanahofu kwa sababu wanaambiwa na waume zao sio wazuri tena kama walivyokuwa pale mwanzoni. Halafu wanaokuwa wanasema vile wanafikiri kwamba wao hawazeeki.
Yaani tunakuwa na tunakuwa mababu kweli. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni mama tu ndiye anayezeeka, wote kila siku grafu inaongezeka. Lakini katika hiyo, kama Bwana amewaleta pamoja mkiwa vijana na mmefika umri huu, mnapaswa kumshukuru Mungu. Amen. Kwa sababu wengine hawafiki hapo mlipofika. Amen. Hapo mlipofika mshukuruni Mungu na ondoa hofu.
Kinachopungua katika mwanadamu wa sasa ni kupunguza sana imani yake katika kumtegemea Mungu. Wakati mwingine anaanza kutegemea nguvu na uwezo wake yeye mwenyewe ama rafiki yake ama ndugu zake, na anasahau kwamba kwa kuwategemea hao anakosa nafasi ya kumwachia Mungu yale ambayo yanampa hofu ili Mungu ayashughulikie. Maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba tumtwike yeye Yesu Kristo fadhaa zetu, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Hata kifo chake msalabani hakina faida kwake yeye, kina faida kwetu sisi, kwa sababu tumekombolewa kupitia kifo chake pale msalabani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.